Unataka niende wewe unavyoongea na mume wako uwe na adabu.
Unaenda wapi?
Unataka niende wapi? Maswali gani ya kuniuliza?
Lazima nikuulize kwa sababu wewe ni mume wangu. Mimi nimelala mara ngapi humu ndani? Naumwa mimi. Na siku ya tatu leo. Kila siku nakwambia nipe pesa ya kwenda hospitali, bwana haunipi.
Hivi unadhani pesa wanakunya? Si ndivyo eh? Kanya na wewe.
Nisikilize mume wangu, wao wanakunya wasinywe watajua wenyewe. Ila ndo nakwambia nataka pesa ya kwenda hospitalini. Sasa hivi unaenda wapi huku? Unaenda wapi? Ulikuwa unaongea na nani hapo kwenye simu?
Sikia nikwambie. Stupid, stupid. Circumference, purchasing power. Wewe ndo hakuniuliza maswali kama hayo.
Nisikilize mume wangu. Ah, wasichana wote unaodanganya. Wadanganya, lakini mimi nitabaki kuwa mke wako. Mimi ni mke wako, yaani daima mimi nitakuwa mke wako tu.
Mwanaume anavyoongea siku nyingine inabidi utulie unamsikiliza. Pumbavu, mjinga wewe.
Nikusikilize wakati mimi naumwa, nitakusikilizaje wakati mimi nakuuma naomba pesa alafu unaondoka? Sasa hivi unaenda wapi? Unaenda wapi sasa hivi?
Ah, ushaanza kunichunga sasa hivi, si ndivyo? Unaenda wapi? Unaenda wapi sasa hizi? Wewe ndo hakuniuliza mimi.
Lazima nikuulize kwa sababu wewe ni mume wangu.
Purchasing power, circumference.
Nenda.
Nyo.
Karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante ndugu yangu.
Mbona umepotea hivyo?
Nimepotea wapi ndugu yangu? Naumwa na wiki 3 ndugu yangu. Nikasema nije kwa ndugu yangu, uje hata nikuazima tu 50,000 tu nisaidie.
Sasa una simu, baada ya kunipigia simu, rafiki yangu naumwa, je nikuangalie kweli?
Ndio maana nimetoka nyumbani kwangu ndugu yangu, nikasema nikufuate rafiki yangu.
Sasa mimi hapa sina hata 100 hapa nilipo. Ila kuna danga langu moja hivi, ngoja nimpigie simu. Sawa?
Sawa ndugu yangu.
Pole lakini kwa kuuma.
Asante.
Halo?
Mambo.
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima, uko wapi wewe?
Ah, niko mtaani huko.
Ah, mimi nilikuwa na shida, mdogo wangu anaumwa.
Oh, pole.
Asante, nilikuwa na shida na 50,000.
50,000?
Eh.
Mbona haraka hivyo?
Sasa nitafanyaje? Ndio hivyo mdogo wangu anaumwa.
Sasa njoo pale ambapo tunakutanaga pale. Hapa mtaa wa nyuma. Kuna njia ndogo hivi na michongoma michongoma hapa. Utakuta nimesimama.
Aya, basi sawa, nakuja. Maana hapa hata sielewi.
Kuwa makini.
Aya, sawa.
Haya.
Aya, nakuja. Basi twende rafiki yangu tukaangalie hiyo.
Asante ndugu yangu, nashukuru.
Sawa.
Asante.
Halo. Vipi? Mbona kusubiria muda mrefu afu sikuoni? Unatokea wapi? Mimi niko sehemu fulani hivi nani, yani kijunction fulani, yani kuna maua hivi, yani michongoma michongoma michongoma. Mbona sikuoni? Aha, njoo faster.
Mbona shangaa vipi?
Maana macho yamekutoka kama tungule.
Mnajuana?
Rafiki yangu ndio.
Hey.
Vipi kwani? Kwani huyu nani wako?
Eh?
Nani wako?
Huyu. Mimi nimeso.
Nini? Sema mimi mke wako, usiseme sio so nini.
Ongea ni.
Yaani umenifumania kijinga hivi kweli?
Na bado.
Ndio maana we mwanamke ulisema mimi ni mume wako tu.
Hey.
Kumbe mchawi hivyo.
Halo, mimi mchawi tena sio mchawi kidogo, mimi mchawi.
Sasa unashangaa nini?
Aibu.
Kumbe una mke.
Ah, sijawahi fumaniwa.
Nisikilize huku. Kumbe una mke. Ah, mimi uliniambiaje? Kwamba mke wako kafanyaje? Kapata ajali ya nini?
Kwa mume wangu mimi umemdanganya huyu binti kwamba mimi nimepata ajali. Si ndio hivi? Yaani mimi nimepata ajali, mimi nimekufa. Basi nimekufa na nimefufuka. Sasa Nisikilize.
Mimi naomba niongee.
Yaani mwanaume gani uliokosa haya? Tukuacha nini muone? Mwanaume mzima uliokosa haya. Muone kwanza sura mbaya kama mti mkavu.
Kuna haya muone.
Ione kwanza. Macho yamekutoka kama Pumbavu wewe.
Kama tungule. Hebu tuwenzetu, achana nayo.
Wewe, tena wewe usinizoee kanisa hivi. Mbwa wewe.